Unapokuja kwa Mungu lazima ujue utaratibu wa kuenda kwa Mungu na kupokea. Na usipojua utaratibu wa kwenda kwa Mungu na kupokea, wapendwa wa Mungu, tutakuwa tunaenda kwa Mungu tunatoka mikono bure. Tutakuwa tunaenda kwa Mungu tunatoka hivyo hivyo. Moyo ulio safi, Biblia inasema ya kwamba ni moyo ambao imani yake imekamilika. Nataka tuchukue hatua, usimame kwa miguu yako. Moyo ulio safi ni moyo ambaye hauna shaka na Mungu. Asubuhi ya leo nataka ujue ya kwamba moyo ulio safi ni moyo ambao umekubaliwa na Mungu, ni moyo ambao Bwana anautazama usiku na mchana. Sikiza hii, uwepo wa Mungu ukiwa kwa maisha yako. Kuna watu wenye wako na Mungu. Sikiza hii, kuna watu ambao wako na Mungu, wanapopatwa tatizo Mungu huwa hachelewi. Haujanielewa.
Amen.
Yaani Mungu pastor akiamua kutembea na wewe saa hii ukashikwa na maaskari saa hii, hata ruhusu hata ufike sel ama ufike kwa koti, hapo hapo anakuhudumia.
Amen.
Hapo hapo anaanzaga kuongelesha huyo askari.
Yes.
Na kama hataongelesha askari, kutatokea mtu ambaye atakuja kusimama na wewe.
Amina.
Praise God.
Amen.
Na hata ruhusu uingie hata seli ukanyake. Inategemea mahusiano yako na Mungu yako namna gani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini ikiwa mahusiano yako haiko vizuri, ndio sababu unaonanga Mungu anakaa kuchelewa kidogo. Watu wengine Mungu atangoja mpaka ufikishwe kotini ndio atakuja kufikie. Wengine utangoja mpaka ufike ICU ndio Mungu akuje hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tukitengeneza mioyo zetu zikawa safi kwa Mungu, hata siku ya leo niko na imani ya kwamba Bwana anaenda kutuhudumia mahali hapa. Kwa hivyo inua tu sauti yako, uambie Bwana, unajua moyo wangu, na pia wewe unajijua na unajua moyo wangu. Kama kuna jambo unataka kuambia Mungu kuhusu maisha yako, unaweza ukaambia Mungu asubuhi ya leo, umwambie Bwana, unanijua, Bwana unanielewa, na nimekuja mahali hapa, nimesikia, ninatamani nikupendeze. Kwa hivyo ni Roho wa Mungu anaweza kukusaidia pia kubadilisha moyo wako. Unaweza ambia Roho wa Mungu, usichoke, ambia tu Mungu jambo. Kama una jambo la kunena, ambia tu Bwana, angalia moyo wangu, ninatamani nitembee na wewe, ninatamani nibarikiwe kama neno lako linavyosema. Baba, nitengeneze. Mwambie tu Bwana kutengeneze siku ya leo, ili ukaweze kupokea hizi baraka ambazo Bwana ameziweka kwa maisha yako. Mungu alikuwa ameahidi wana wa Israeli ya kwamba anaenda kuwapa nchi nzuri, maana walikuwa kwa utumwa. Mungu akawaambia nitawabariki. Alipoangalia mioyo zao ni kwa sababu na Mungu kwa sababu ni mwaminifu wa neno lake, akasema hao watu lazima nitawaambia siri ya kubarikiwa. Bwana amekusudia kukubariki hapa. Bwana amekusudia kubariki kijijini. Bwana amekusudia kubariki kazi ya mikono yako. Bwana amekusudia kubariki ndoa yako. Lakini kwanza anasema tengeneza moyo wako, tengeneza moyo wako, tengeneza moyo wako, maana Bwana anataka kufanya mambo na wewe. Mungu anataka kutembea na wewe mpendwa. Tengeneza moyo wako asubuhi ya leo. Mungu anataka kufanya mambo makubwa, watu washangae na wewe. Tengeneza moyo wako asubuhi ya leo. Mungu anataka kutembea na wewe, dunia ikujue. Tengeneza moyo wako, ambia Bwana nifinyange, ambia Bwana nitengeneze, ambia Bwana nimejiachilia, ninakuhitaji wewe asubuhi ya leo. Neno lako ni la kweli na nimesikia Bwana, ninatamani nikalione kwa matendo. In the mighty name of Jesus. Nifinyange, nifinyange, nifanye kama pendavyo. Nifinyange, nifinyange, unifanye kama Unifinyange. Nataka tutuabudu Bwana. Bwana. Usema unifinyange. Bwana Yesu. Bwana Yesu, unifanye unifinyange Baba mwema, yafinyange maisha yangu, unifanye jinsi wewe upendavyo, au tufinyange, tufinyange, utufanye jinsi wewe upendavyo, nifinyange Yesu wangu, Bwana Yesu, Bwana, sema unifinyange, nifinyange, finyanga maisha yangu Bwana, jinsi wewe, oh, unifinyange, finyanga watoto wangu, finyanga kanisa lako Bwana Bwana, Yesu wangu unifinyange mimi, Yesu unifinyange Baba, Bwana Yesu. Bwana anaweza kukufinyanga. Bwana anaweza kukufinyanga. Ambia tu Bwana nene na moyo wako. Ambia tu Bwana nene na moyo wako asubuhi ya leo. Bwana akanene na roho yako katika jina la Yesu. Sema nami, sema nami, sema nami, sema na moyo wangu, sema nami Baba, sema nami, sema nami, sema na moyo wangu Jehova, sema Baba, sema nami, sema Baba, sema na moyo wangu, oh, sema Bwana, sema Baba, sema na maisha yangu leo, sema na mtima wangu Baba, oh, sema na moyo wangu, oh, sema na mimi Bwana, sema na mimi, oh, sema na moyo wangu, oh Jehova, oh Jehova, oh, sema na moyo wangu Baba, sema na watoto wako Baba, sema na moyo wangu. Chunguza Bwana nafsi yangu, nionyeshe makosa yangu nisilopaswa kulitenda mimi Baba. Sema na moyo wangu, nafsi yangu ya kuhitaji, moyo wangu wa kutamani wewe. Sema nami, sema na moyo wangu Jehova, tunakuomba wewe, Wewe Bwana, sema na moyo wangu, oh, sema, sema nami, sema nami, Yesu wangu, Bwana wewe ni mwema, sema na Bwana, sema na maisha yangu. Bwana amekusudia kutembea na wewe mtoto wa Mungu, na Bwana amekusudia kufanya mambo makubwa. Bwana anataka kutumia wewe ubadilishe jamii ya kwenu. Sikia neno la Mungu na ukaweze kulitii, utaona mambo makubwa kwa maisha yako usiokuwa na tarajia, maana Mungu anaenda kufanya mambo makubwa. Tafakari tu kuhusu maisha yako, tafakari tu kuhusu moyo wako, angalia mahali ulikotokea. Ni wewe tu ambaye Bwana labda ameonyesha kanisa wewe, labda wengine kwenu hawajui mlango wa kanisa, na Bwana ako na sababu na makusudi ya wewe kuweza kukaa kanisani. Unapofanya maamuzi ya kuingia kanisani, ambia Mungu akusaidie ili udumu katika kanisa ukamjue zaidi. In the mighty name of Jesus. Yesu. Msalaba ndio asili ya mema, nitatua siku nina uzima, furaha moyoni, njooni na tufurahi wote. Baba, ninakuinua wewe. Asante kwa neno lako asubuhi ya leo. Asante ni kwa sababu Baba umetekeleza kazi yako ndani yangu. Asante ni kwa sababu ya nafsi hizi zote ambazo Baba zimepokea kutoka kwako. Neno hili likafanyike baraka na nuru katika maisha yao. Bwana, wacha likaweze kubadilisha maisha yao katika jina la Yesu Kristo. Asante Baba, ni kwa sababu ya vipindi vilivyobakia Bwana, ninavinua mikononi mwako. Wacha Baba ukazidi kututumia mahali hapa, maana wewe ni Mungu, na ni kwa jina la Yesu Kristo ninaomba pamoja na kuamini.
Amen. Amen. Pigia tu Yesu makofi. Amen. Amen. Chunguza moyo. Ambia jirani yako chunguza moyo.
Chunguza moyo.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kipindi kingine nataka tu tuende kumsifu Bwana. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Huko nyuma Bwana Yesu asifiwe. Nyoshe mkono kama unaniona. Amen, amen. Nataka tu tuende kumsifu Bwana. Amen. Ndugu yetu.
Haleluya.
Karibu.
Haleluya.
Karibu. Kama wewe ni mwimbaji tu na unataka kutusaidia kwa uimbaji, karibu tu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tu tuende kumsifu Bwana. Wangapi wako tayari kumsifu Bwana? Na kama unaona kuna kidogo kidogo tu. Kama unaona kuna kitu itakuzuilia, sogeza tu kando isikuzuilie. Kama ni jirani yako mwambie nipe space, give me space. I want to praise the Lord. Mwambie tu give me space, I want to praise the Lord. Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni wakati wa kwenda kumsifu Bwana kwa maana anastahili sifa na utukufu. Niacheni niende nikahubiri Injili. Niacheni niende nikahubiri Injili. Niacheni niende nikahubiri.
Niacheni niende nikahubiri Injili.
Wazee waokoka sababu ya ulevi, niacheni niende nikahubiri Injili.
Niacheni niende nikahubiri Injili. Niacheni niende nikahubiri Injili.
Wamama waokoka sababu ya masengenyo, niacheni niende nikahubiri Injili.
Niacheni niende nikahubiri Injili. Niacheni niende nikahubiri Injili.
Oh, niacheni niende nikahubiri Injili. Niacheni niende nikahubiri Injili.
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 Niacheni niende nikamtumikie. Niacheni niende nikahubiri Injili.
Niacheni niende nikahubiri Injili. Niacheni niende nikahubiri Injili.
Yesu. Ee Baba, ninajua kweli unanipenda.
Ninajua wewe unanipenda.
Baba, ninajua kweli unanipenda.
Ninajua wewe unanipenda.
Maishani mwangu yote ninajua kweli unanipenda.
Ninajua wewe unanipenda.
Baba, ninajua wewe unanipenda.
Ninajua wewe unanipenda.
Baba, ninajua wewe unanipenda.
Ninajua wewe unanipenda.
Baba, umenitoa shimoni, shimo lililojaa aibu Baba.
Bariki, bariki, oh, bariki watoto. Oh, inua, e Baba inua, inua, e Baba inua watoto wako. Wapi vigelegele kwa Yesu? Haya, cheza kwa raha zako jamani. Nasema kila mtu acheze kwa staili yake. Cheza tu kwa staili yako tu, yaani kwa raha zako. Hebu sikia mlio wa vyombo lakini. Haya, ongeza spidi kidogo, spidi kidogo. Nasema ongeza kidogo. Haya, kule hapo tule. Ni wewe Jehova, hakuna mwingine. Ni wewe Masia, hakuna mwingine. Oh, ni wewe Mesaya, hakuna mwingine. Oh, ni wewe Jehova, hakuna mwingine. Yeah, ni wewe Mesaya, hakuna mwingine. Yeye hakuna mwingine. Ai, hakuna mwingine. Sijaona mwingine. Ai, hakuna mwingine. Wapi vigelegele jamani? Aya, twende, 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 twende. Ah! Weka kidole kimoja juu, kidole kimoja. Nataka sasa kila mtu aseme Yesu ni namba moja jamani. Ah! Wow! Yesu ni namba moja, ai namba moja, namba moja, namba lake ni namba moja. Yeah. Ai, Yesu ni namba moja, ai namba moja, Yesu ni namba moja, jemedari kwenye vita. Ai, Yesu ni namba moja jameni, ai moja, ai namba moja, jemedari kwenye vita.